Much, Bernard Ndong, like you said, it's a show with a difference. We are crowning the Olympics. Very good performance from the Kenya team. 6 gold medals, 6 silver medals, 1 bronze medal. A very, very, very far difference from what we did in London in 2012. 2012, remember, it was only 2 gold medals, and then we had 5 bronze medals. This time, Kenyans went out to look out for the medals, and we got the medals. We are doing a show with a difference. We are celebrating our Olympians, and we are privileged to be on set with Jemima Sumgong. She won the first gold medal for Kenya, the medal that set us on the move. And Jemima, karibu sana.
Thank you very much.
Karibu. Hey, unataka unaniita sana.
Yep.
Sababu uko katika regalia kabisa, eh?
Ndio hivyo.
Wengine wanashangaa kwa nini umevalia hauko kispoti leo.
Oh, leo siko kispoti leo maana niko na nguo rasmi ya penye nafanya kazi ama KDF uniform
Umevaa uniform ya kazi.
ya kazi Kenya Air Force.
Kenya Air Force. Utatuambia kidogo kwa baadaye, lakini sasa hebu tuambie preparations za Olympics. Naona mzee amekaa hapa karibu na sisi. Noah, karibu sana. Noah, by the way, is the husband and the coach at the same time. He will tell us how you balance these two. Mapenzi inaingia saa ngapi, inatoka saa ngapi? We'll talk about that. Sumgong, niambie, Olympic dream. Ulijua 2016 utaenda Olympics?
Sikuweza kujua ya kwamba 2016 nitaingia kwenye Olimpiki, lakini kwangu mimi ilikuwa ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba atanipa ile ruhusa ya kuingia kwenye lile kundi la kwenda Olimpiki. Yeah.
Unajua wanariadha wengine kuna trials ya 10,000 meters kurudi mpaka 400.
Yeah.
Unaambiwa tuingie kwa kiwanja 1 2 across the line ndani ya team. Number 3 ni wild card. Marathon tofauti sana. Sijui kama mliuliza criteria gani ilitumiwa kuchagua hii team.
Kriteria yenye waliweza kutumia hii ni kwamba kila mtu marathoners as well walikuwa wakienda kwenye michezo yao. Like me niliweza kwenda London ambapo hapo waliweza kuichagulia ile timu ya kwenda Olimpiki.
Ndio.
Pia wengine walioshiriki kwenye mbio za Tokyo pia waliweza kuchaguliwa pale. Watu wenye walikuwa wameenda Tokyo, Paris, watu wenye walikuwa wameenda Boston, so of which the early races yenye before June ndio wanachaguliwa ili waweze kwenda kuwakilisha timu yetu ya Kenya.
Okay. Noah, hebu niambie wakati una prepare for other races kama London, tofauti ya kuprepare mwanariadha for London na Olympics, kuna tofauti in preparation?
Kwangu sioni tofauti lolote, maana mazoezi ni moja, na ningependa kusema ya kwamba kuweka mwanariadha akuwe focused kwa ile mbio anaenda. Otherwise sioni ikiwa ni kuna tofauti yoyote, maana tunatumia mazoezi moja ama program moja.
This time alikuwa na train sio peke yake, lakini ana train na team. Walikuwa wanaenda as a team. Unajua ukienda London unasema London ni mimi mwenyewe. Una prepare mwanariadha wako. Inabadilikaje wakati unachukua sasa ni mwanariadha wako pamoja na wengine, maanake wanaenda kukimbia kama timu moja ya Kenya?
Tulipokuwa tukitayarisha wakimbiaji ni kwamba kwetu tulikuwa na bahati kubwa sana, maana tuliweza kutoa wakimbiaji ambao tuna train pamoja. Saa ilikuwa ni rahisi kwetu, maana tulikuwa pamoja wakati wote na haikuwa ni ngumu, ilikuwa ni jambo la rahisi sana kwa vile tulikuwa tuna train pamoja kila wakati.
Walikuwa na different coaches ama mko makocha tofauti, ama mliamua sasa kocha fulani ndiye atahandle hii timu yote?
Tuliamua ya kwamba coach mmoja aweze kushughulikia timu moja, na tulikuwa tunasaidiana pamoja na wale coaches wengine.
Okay.
Yes.
Jamaa, wakati mliingia kwenye kambi sasa, focus ilikuwa wapi? Maanake kila mtu alikuwa anasema marathon gold lazima tupate. Kama wanariadha, mlianzia wapi? Mlikaa chini mkadiscuss, discussion ilikuwa about nini na game plan ilikuwaje?
Kwetu sisi kama wanariadha ni kwamba baada ya kuchaguliwa kama timu moja tuliweza kuketi pamoja na walimu wetu ama coaches wetu ili tupate njia ya kwenda kuleta medali ambapo hiyo ni gold. Wote tuliweza kuketi chini tukaongea, tukapata jawabu ama tukapata kwanza program ambapo vile itatupeleka ili tuweze kupata ile gold. Ya pili ni kwamba tuliweza kuketi pamoja na kupata jawabu la kupata tutafanya nini ili tuweze kupata ile gold. Ni tactics gani ambapo tutaweza kuzingatia ama kufanya ili tuweze kufaulu Kwa ile race ya marathon. Yep.
Asante. So Sumgong, maybe tuambie lunch ilikuwa hivi kwa village?
Oh, yeah, ilikuwa hivi. So, tuliweza kupata chakula namna ya mbalimbali, maana watu wengi walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali za ulimwengu. So we had some food like pizza. Food yenyewe, chakula yenyewe ni kitamu, ni kizuri, tulifurahia sana.
Walikuwa wameweka Brazilian, wameweka. Yes please, just a little bit.
No.
Yeah, mimi naomba unipatie fish kidogo. Kidogo tu. Thank you, sir. So walikuwa wamepatia continental ambaye ni iko Chinese, iko South American.
No. Kuna walikuwa tu wamewekelea tu kila buffet. So chakula yote iko mahali moja.
Chakula yote iko mahali moja.
So mnaenda tu kujisafia wenyewe kwa wenyewe ile uipendayo.
Hawakufikiria kuwekea ugali
Sikuiona ugali maana tungeipata tungeifurahia.
ama kuitafuta?
Maana ya ugali tumeamini ya kwamba hiyo tunaona at least tukikula tunakuwa na nguvu.
Niambie, wakati mmeingia kwa competition on the day of the marathon, sasa marathon ndio hii inaanza, ukajua hii ni event ya kwanza, macho ya Wakenya yote inatuangalia, pressure inaingia wakati ule?
Yeah. Yes, pressure inaingia, mtu unakuwa nervous, of which kila mtu unakuwa nervous, maana nchi yako inakuangalia, wana expect kitu kizuri kutoka kwako, of which of course. So kitu kilichoko mtu unakuwa nervous. Yeah, so unakumbuka ya kwamba sasa baada ya hii ni nini nitaletea nchi yangu, what will happen? Yeah, such things.
Ni nani most important person kwa wakati huo? Manake lazima uingize focus. Nasikia mnasemanga focus kwa game. Hiyo focus inatoka wapi? If you don't have your coach with you, how do you focus? Unaingizaje focus kwa hiyo mbio?
Focus yenyewe inakuja automatic, maana coach wako amesha kutrain vizuri, so it just comes out automatically when you are running, when you are in running, when you are already in a race. So it just comes automatic. Yeah, you just apply on it.
Ulipokuwa kwa start line, uliangalia kushoto, kulia, ni nani ulikuwa unaangalia?
Yeah.
Unajua mtu lazima aseme mtu fulani najua ako hapa atanisaidia.
Excuse me, sir. Would you like some beef, please?
No please, white meat only. Thank you.
Thank you.
So ni nani ulikuwa unaangalia pale unaona huyu lazima nichungane naye sana?
Tulikuwa wengi, maana mtu kuchaguliwa kwenda pale Olimpiki from his or her country ako already ako strong. So kwangu mimi nilikuwa na yeah, so kwangu mimi nilikuwa naona wenzangu kutoka wenzetu kutoka Kenya, lakini wameshahamia kule Bahrain ambao wana train pale kule Kenya nyumbani.
Ni worth your position. Yes.
Wenzetu pia kutoka Ethiopia, maana sana sana wanakuwa wapinzani, yani wanakuwa na ile nguvu, yani tunakuanga na ile mabishano sasa ile tunakimbia.
Ndio hiyo.
So ni hao watu tu wenye naona tunaweza ona ama tunaweza kuwa napa, yani tunastukia they can go with the game anytime.
Yes.
Yeah.
So wakati ilifika the final, nakumbuka the final bit of the marathon, mtu anasema wale walikuwa wanaangalia kwa TV, nakumbuka mtu akiniuliza anasema Wakenya wawili wako mbele. Naambia ndio, ni Wakenya wawili wako mbele, lakini mmoja akimbii na flag yetu, anakimbia na flag nyingine. Hebu tuambie those final moments, maanake huu ni mtu ni jirani yako, ana train na wewe, lakini ako na flag tofauti. Mnaweza kuzungumza hata kidogo kwa hizo final kilometers?
Ile final kilometers inakuanga uchungu, hakuna ile kuongea, maana kila mtu unajitia moyo ya kwamba Mungu wangu si unihurumie tu angalau nimpe nchi yangu gold jameni. Though anatoka, mnatoka na yeye, yes, lakini flag ni another country, so hapo kuna tofauti kidogo.
Yeah.
Ingawa tu mnatoka na yes, mnatrain na yeye, ni rafiki yako, mlilelewa na yeye, mlisoma na yeye, lakini ile bendera inatoka kwenye nchi nyingine. Sasa hapo kuna tofauti kidogo, so mtu tu unajikaza ukiangalia nchi yako.
Alikuwa very strong going into in fact final meters.
Yeah.
Ni wapi uliamua sasa hapa urafiki itakaa kando, ujirani kando, ni mimi na bendera yangu?
Hiyo sasa ilikuwa final kilometer. That was 41.5 kilometers. That was where I know, I'm very sure that I cannot assume everyone was calling his God.
Yes.
Mungu niokoe, nimefikia, naona kamba, lakini Mungu nisaidie niweze kuitetea nchi yangu, medali ya gold.
Crossing finish line, gold umeipata. Alikuja na alipomaliza, mtu wa kwanza alikuja kwake ni wewe. Mazungumzo yalikuwa vipi?
Mazungumzo kwetu tuliweza kuhug, maana hiyo ni furaha, hiyo ni kitu ya kwanza, furaha tumeweza kushinda.
Kitu ambacho tuliweza kuongea naye ni kwamba nilimwambia congratulations for being number 2, second position, naye pia akaniambia congratulations for winning. That's the only what we tuliweza kuongea naye pamoja.
Okay.
Yeah.
Ile pressure ilitoka wakati ule. Ulisikia sasa pressure imeisha kabisa. Iliisha kwa finish line ama wakati uliwekewa gold? Maanake you were very emotional wakati ulipatiwa gold. Ni nini ilikuwa inaendelea haswa?
Kwangu mimi singeweza kuamini ya kwamba nitaweza kuibuka ushindi ule. It was like a surprise. Maana sikuwa naamini. The field itself was a strong field. Maana kulikuwa na Ethiopians like Dibaba. She was last year in World Championship, she was first position.
Kabisa.
Tukija tena huyu Eunice wa Bahrain mwenzangu kutoka Kenya alikuwa third position.
Yes.
Sasa hapo sikuwa na ile imani ama sikuwa najiamini ya kwamba naweza win. Lakini baada ya kuwin nikasema, what?
Nimetingiza wote.
Oh, God is wonderful. So hiyo ile furaha, it was tears of joy, I can say so. So nilifurahia mpaka hata sikusikia machozi yakitiririka kwenye macho yangu.
No, niambie wakati tunaenda kumaliza marathon, kuna mahali ulifikiria, uliona ya kwamba sasa actually she's going to win hii gold? Iko mahali uliona, ulifika ukajua sasa hapa ndio gold inapatikana? Tumia this microphone.
Kufikia kilomita 38, baada ya kuona ya kwamba wako na ile challenge kwenda mbele kurudi nyuma, kwenda mbele kurudi nyuma, muda kidogo tu nikaona Jemima ameweza kwenda mbele, na nikaweza kukumbuka ile mazoezi ambayo tulikuwa tumefanya nyuma. Nikaona ya kwamba kama akiweka ile tactics ya mwisho ambayo nilikuwa nimemwonyesha, hiyo automatic ni gold. So nilikuwa nimeona dalili ya medali hapo.
Na wewe ulikuwa Kenya, Jemima ako Brazil. Distance ni mbali sana. Time difference 7 hours. Coordination ilikuwaje? Maanake lazima coaching naambiwa inaendelea mpaka dakika ya mwisho. How was the coordination?
I love our country because imekuwa mambo ya ni digital kila mahali. So kulikuwa na imo, kulikuwa na Facebook ambayo niliweza kutumia sana kumwongelesha Jemima, kaweza kumpatia motisha, na kuongea kwetu ilikuwa jambo la rahisi sana, maana nilikuwa nimejua masaa ya kuamka kwake, anaenda mazoezi saa ngapi.
Yes.
Sasa nilikuwa na time hizo masaa namuongelesha.
Okay. Na nimeona ya kwamba mko, you're very religious. Mumependa dini sana, if I can say that. What role does it play in everything that you do?
I think first, if you believe in God, actually it is the key to everything.
Yes.
Ni funguo ya kila kitu. Maana tumewahi kutegemea Mungu tangu utotoni mwetu na tumeona mkono wake, hasa katika familia zetu.
Ndio.
Imekuwa familia za chini sana, na tukiangalia wazazi wetu walilelewa kwa hali ambaye ukiangalia nyumbani kabisa unajihurumia, maana hata kusoma kwanza, kwenda shule, mama alikuwa anatengeza chang'aa ama busaa aweze kuuza ili tuweze kupata fedha ya kusoma.
Ndio.
No.
So inamaanisha mnajuana kutoka kitambo sana. Mlikutania wapi?
Tulikutana kanisani. Ningependa kusema tuliweza kukutana kanisani.
Ala?
Yes.
Nani alikuwa anaomba kushinda mwingine? Wewe ama yeye? Eh?
Katika, let me say, kuna youth ministries ambaye katika ujana wetu tunakuwa na mikutano kama camps meeting, alafu kuna social Sundays katika michezo, so very social, na hapo tuliweza kukutana.
Yes. Yes. Okay. So niambie sasa, hii swali kila mtu ananiuliza, anasema hebu tuulize Noah na Jemima. Wakati mgani mko kazini? Wakati mgani sasa kazi imeingia kando, ni family sasa. Mapenzi na kazi inakuwa inatangamana wapi?
Tunajua ya kwamba Hali ya kazi ambaye ni mbio, mazoezi yetu inaanza asubuhi na jioni.
Ndio.
Alafu kuna siku kama baada ya mapumziko sasa, baada ya michezo yote tunakuwa pamoja kila wakati.
Ndio. Okay.
Yes.
Ah, nice. Sasa Jemima, hebu niambie, there's something tumeongea about when we were not on air. Tumezungumza about reaction ya Wakenya, which is important. Nafikiri Wakenya lazima waelewe. Mkiwa pale Olimpiki, kuna wale ambao tumepata 6 gold, but hatukwenda na wanariadha sita peke yake, tulienda na wengi. Reaction ya Wakenya especially kwa social media, how does it affect wachezaji?
Oh yes, kwa wananchi wenzangu ni kwamba ili affect wanariadha sana, maana tunapata wanariadha wenzetu ambao waliweza kwenda pale kuwakilisha nchi yetu ya Kenya, waliweza kujaribu sana kuleta ile medali ambapo kila mtu, unajua ukienda pale kama mwanariadha, kila mtu anajitakia yale mema kama gold medal. So mtu unaenda kujaribu to your level best.
Ndio.
So usipohitimu ama kupata ile medali, unapata Wakenya wana Twitter or wanaweza WhatsApp ya kwamba fulani alienda akafanya bullshit sijui what, zile tu mambo ambazo haziwezi zikafurahisha binadamu ama mwanariadha.
Ndio. Ndio. Ndio.
So mwanariadha ana feel ya shame, yani anakuwa downhearted. So pia wale wengine wanapata ile ya kusema, oh, Wakenya wenzetu hata hawezi wakatuombea, kwa nini wanatufanya hivi, wanaongelea vibaya. So kwa wananchi ni kwamba wanariadha wakienda mahali ama wachezaji wakienda mahali, waende waijaribu ile ambalo walikuwa wakienda kuifanya. Wasipopata ile ambacho ilikuwa ikitakikana, just appreciate, maana time ya mtu ikifika imefika.
Ndio.
Maana yule mwanariadha mchezaji asipohitimu ule expectation yenu sana sana inakuanga very high.
Ndio.
So what you expect from me this year inaweza kuwa ni tofauti ya next time, like World Championships.
Ndio.
Like World Championships, myself last year nilikuwa fourth, of which Wakenya wako wakiexpect, maana nilikuwa nikienda na shape nzuri, lakini sikuweza kupata any medali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini for this year niliweza kupata. So with other athletes wengine waliweza kujaribu lakini hawakuweza kupata. So tunapata Wakenya waki criticize ya kwamba somebody aliweza kwenda pale, alienda kufanya upusi. No, hakuweza kufanya upusi, walienda kujaribu lakini hawakuweza kupata. So we just appreciate whether akipata ama akupata, tupate kupea wa moral, kutia motisha.
We appreciate ile effort ambayo ameweka.
Yeah, ameweka.
Kuparticipate kwa Olympics peke yake is a big thing.
Yeah, it's a big thing.
That is a message you should pass across.
Yeah, sure.
Now, swali yangu ya mwisho kwako itakuwa ni how does your employer support you? Manake tunaona wewe ni a member of the Kenya Defence Force.
Yeah.
Tunajua kazi yako sio rahisi pia. How does your employer KDF support you in your career kama mkimbiaji?
Oh yes, I'm very thankful to Armed Force team ni kwamba wakubwa wangu ama kama KDF Force wanaweza kunisaidia sana. Wana kitu ya kwanza kunipa ile education ya kuwa discipline. Hiyo ni kitu ya kwanza kama mchezaji yote.
Ndio. Ndio.
Usipokuwa na discipline huwezi kuhitimu ule ama kila ambacho inachotakikana.
Ndio.
So KDF inakuwa kitu ya kwanza ni discipline. Maana hawa hata wakitoka nje wanakuwa very disciplined.
Kweli.
Cha pili ni kwamba wanakutrain upate ile kuwa brave. Kuwa brave ama kuvumilia kitu. Kama sasa mbio kuna uvumilivu.
Ndio. Ndio.
Usipokuwa na ule uvumilivu huwezi pata kitu.
Ile ulikuwa unasema ikifika 38.
Ikifika hiyo I can do it. So ni ile uvumilivu kwa soja. Kukufa, yani kufa kisoja.
Ndio hiyo sasa.
Yes, ndio sasa una apply on it. So that's I can say wanatusupport pia kwa mambo mengi ambazo sitaweza kuisema, ni mengi zaidi. Ya kwanza ni discipline, ya pili ni ile moral wanatupa pia, ya tatu ni ile ujasiri wanatupa na elimu mengi ambayo tunapata kutoka KDF forces ama discipline forces.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Yeah.
Finally, fans wako nini ungependa kuambia? Nakumbuka ulipoongea na Wahiga, ulipomaliza uliongea jambo moja na ukamwambia nawapenda nyinyi wote.
Yes.
That was your last message to them.
Yes.
Why did you think to tell them that?
Napenda Wakenya wenzangu ama mafans wangu kwa sababu kitu cha kwanza hao wanapenda kuniombea. Kama we ni fan wa mtu, kwanza unamwombea Mungu, Mungu msaidie fulani, maana anaenda kucheza.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni kitu ya kwanza, wananiombea, asanteni sana. Ya pili, wananishangilia, kunipa ile morale ama motisha. Hiyo ni kitu kubwa, maana mtu ama mchezaji akicheza, usipompa morale, hana ile spirit ya kusema I can win.
Ndio. Ndio hiyo.
So mafans nawapenda sana, maana mnatuombea, mnatupa morale, mnatupa motisha. I'm very thankful and I love you all.
Finally, mwaka huu any other marathon unaenda kukimbia?
No, I'm just preparing for next year. That's London to defend. Yeah.
Uko serious namna hiyo? Hakuna ingine.
Yes, niko serious. Hakuna ingine.
London.
London.
Unajua London ni mara mbili next year.
Yes, I know.
Asante Jemima Sumgong. That's Jemima Sumgong. She won the first gold medal for Kenya in the Rio Olympics. She's a member of the KDF. Very, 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 very dedicated athlete. We thank her for coming to our show today. Remember, we are talking about our Olympians and celebrating the Olympics. But